Mtazamaji, tuendelee na kipindi chetu cha Yanayojiri, ambapo kando na kuletea taarifa, makala, pia vile vile tunaangazia kinachojiri katika maeneo mbalimbali. Hivi sasa kwenye muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunaangazia kinachoendelea hapa katikati mwa jiji la Nairobi, ambapo kuna maandamano ya walimu wale ama wafanyikazi wa muungano ule wa UASU. Tutakuwa ni wenye kuangazia kinachoendelea sehemu ile hapa Nairobi. Naambiwa wameanza maandamano yao, lakini tutaungana mwanahabari mwenzangu baadaye kidogo atuletee picha kwa njia ya karibu sana kuhusiana na maandamano hayo yanayoendelea ni mubashara, na vile vile tutaangazia kinachoendelea katika maeneo mengine kupitia wanahabari. Lakini tuendelee na mahojiano ambayo tulikuwa tumeanza hapa kuhusiana na masuala ya jumuiya ya Pwani na uchumi ulioko kule, uwezo wa kaunti zile sita, pamoja na shirika hili ambalo linaloangazia maendeleo na uchumi katika maeneo yale linalojulikana kama Jumuiya ya Kaunti za Pwani. Tumezungumzia swala la jumuiya vizuri, lakini sasa tunashika kiundani zaidi baadhi ya majukumu. Tumezungumzia swala la vitega uchumi ambavyo vilivyoko kule. Naomba tuzungumzie swala la kilimo na swali ambalo labda wengi wangependa kujua kupitia muungano huu na ushirika wenu na kaunti hizi na mambo ambayo mmefanya kwa muda wowote. Emmanuel, labda kaunti ama ukanda wa Pwani kupitia kaunti zile zake, nadhani ni ukanda ambao unaweza kujilisha wenyewe kupitia aina ya kilimo kinachoendelea maeneo yale.
Hiyo ni kweli. Nafikiri Kenya tumebarikiwa, sio story ya pwani, lakini Kenya nzima tumebarikiwa. Tuna pwani, tuna Rift Valley, tuna ile Lake Region, kuna maji ya kutosha na hewa ya kutosha kwamba tunaweza kujilisha. Kitale ndio imekuwa ikilisha Kenya sana upande wa Rift Valley. Lakini sasa unajua kuna ile project kubwa ya Galana Kulalu ambayo ni angalie Tana River, iko kaunti ya Tana River na Kilifi ambao ni sehemu kubwa.
Ndio kaunti ya Tana River kule na Lamu, Kilifi.
Sasa ile sehemu ile ukiangalia kuna uchumi wa hiyo ya irrigation, kumekuwa na irrigation sana, kina zile schemes kina Bura kina nane. Sasa serikali imeangazia sana upande huo na imekuwa Vision 2030 project pia ya kwamba tutaifanya iwe Vision 20 kwa sababu project za Vision 2030 ni kwamba zinaangalia, zinajua kwamba itachukua miaka zaidi ya miaka 5 kutengenezwa, kupangwa mpaka budget iwekwe na iwe itafanikiwa.
Ndio.
Sasa basi upande ule tuna Galana Kulalu, tuna small irrigation schemes. Katika hii mazungumzo yote na rais amekuwa akizungumzia sana, ameenda Galana Kulalu yeye mwenyewe mara nyingi sana. Na yote kuna mambo mawili ambayo yanaendelea. Kuna hizi projects ambazo zinaitwa the County Aggregation Industrial Parks, CAIPs. Halafu upande huu mwingine ndio kuna hizo small irrigation schemes, kuna dams ambazo ni zitengenezwe, nyingine kina River Mwache na upande ule wa sasa.
Ndio.
Hiyo yote ni kutengeneza ile enabling infrastructure ya ukulima na large scale ambao ni smallholder na large scale farming. Okay. Sasa upande ule ukiangalia kutoka Mwache pale dam kuna ukulima unaweza kufanyika, maana maji yatakuwa yako pale, na CAIPs ya iko hapo hapo ambayo inafanya aggregation na inafanya value addition ambayo inajengwa. Tulienda miezi iliyopita na rais tukaenda kuona ile CAIPs ya Kwale ambayo inajengwa na inaendelea, na kila county ni iwe itakuwa na moja namna hiyo. Sasa ni kweli sio kwamba inaweza kulisha pwani peke yake, lakini inaweza kulisha Kenya na inaweza kulisha kwa export market. Na ile mahali imetengenezewa vile vile kwamba kutakuwa na export market.
Hapa kwa export market unamaanisha mazao yanaongezewa thamani yake na kuweza kufikia viwango vya soko vya kimataifa.
Absolutely, absolutely. Kenya hivi sasa kama tunaweza kuuza maua
Ndio.
watu hawali maua, lakini maua ni mmea, si ndio?
Ndio.
Halafu angalie korosho. Korosho hivi sasa demand yake ndio gold ambayo tuko nayo ya pwani nzima. Tuangalie maembe ambayo ile belt yote ya Tana River ile ni mahali ya maembe, na Coast Development Authority na governor wa Tana River na Godana walitengeneza ile processing farm, ile processing plant ambayo iko Galole.
Ndio.
Sasa tukichanganya hiyo yote, tukiangalia kama tukifanya Galana Kulalu ambayo ni mimea tofauti tofauti ambayo inaweza kuwa pale, oils katika hii Ruwaza yetu ambayo tuko nayo na hata na the bottom up economic transformation ni about value chains. Sasa yote inaanzia na hiyo ukulima na vile ambayo utakuwa boreshwa. Kwa hivyo tukimsikia hata president akiwa ameshikilia sana kuhusu hii value addition, manufacturing ambayo ni tufanye, ni tusiangalie tu hii ukulima hapa, lakini ni tuangalie value addition, tutengeneze manufacture, tutengeneze ginnery ya cotton, hiyo ni textile.
Ndio. Ndio.
Tukitengeneza tannery, hiyo ni leather value chain.
Leather. Ndio, ndio.
Tukitengeneza mtambo wa rice mill kama Mwatate, governor wa Taita Taveta anatengeneza rice mill kule Mwatate sahi Taveta, sorry.
Mwatate.
Taveta kwa sababu kuna ukulima pale wa rice. Sasa hiyo yote nafikiria sahihi katika ukweli. Naona serikali kuu na county government hapo wameshikana ya kwamba hii ni rahisi kufanya na wakulima tuko nao na ardhi tuko nayo na tutengeneze hii infrastructure ambayo inaweza kusaidia.
Hapa uko katikati kwenye serikali kuu na kaunti kuleta hawa washirikiane. Ni changamoto gani labda zinazo ambazo pelekea labda juhudi hizi kidogo ziwe zinalemazwa kwa sasa?
Yes. Changamoto kubwa nitakwambia ni moja, siasa.
Aha.
Siasa. Usishangae hali hiyo najua. Usishangae. Moja ni siasa.
Naam.
Siasa ni maslahi. Sasa ile maslahi ikichanganyika kwamba mtakuwa na project hii moja ambayo nasema Galana Kulalu, eh? Halafu labda gavana mmoja aseme, sasa hiyo Galana Kulalu haiko kwangu. Mimi nataka uitengeneze kule kwangu, lakini wewe huna maji. Asema hiyo haina, sio shida, hiyo pesa iweke.
Haina shida. Ndio.
Ukipiga hesabu quickly inakuwa ni ghali zaidi kutengeneza kule kwingine kuliko hapa.
Kweli.
Sasa hiyo ni siasa. Nyingine ambayo tuko nayo ambayo tumeizungumzia sana upande wa Vision 2030. Vision 2030 tunasema ni it's about hardware na software.
Na software.
Hardware ni hizi projects ambazo unaziona hivi sasa. Tumetengeneza manufacturing plant, tumetengeneza barabara, tumetengeneza kina Lapset. Lakini ni binadamu ambao ni kama mimi huona hii Vision 2030 ni kama ni barabara highway ambayo imetengenezwa. Serikali inakuja na malori yake, hiyo ni wizara zake na makubwa makubwa wananchi wanakuja na baiskeli na tuktuk, wanakuja na magari madogo madogo, lakini wote software ni moja, ni wawe na driver's license, wajue watafata katiba vipi na watakaa vipi kwa barabarani wasigongane, kusiwe na ajali, na sote tunaenda upande mmoja towards Vision 2030 na katiba yetu.
Madogo. Aha. Ndio maana tunakuwa na hii jumuiya ya kaunti ya Pwani kama kuleta pamoja.
Ndio kwanza tunakuwa na jumuiya ya kuwa pamoja, kwamba tunafikiria pamoja, na halafu tena kuna ruwaza ambayo inawaelekeza na kuna katiba ambayo inawaelekeza
Maono mazuri, maono mazuri Manuel, lakini pia kumbuka kwenye kuhakikisha kwamba ruwaza hiyo inafuatwa na katiba inafuatwa kwa kaunti zote. Mitafaruku pia ikosekani.
kabisa.
Nitakueleza mfano mmoja. Tuna sehemu ya maji pale Mzima Springs ambao unagombaniwa.
Mzima Spring.
Yale ni maji masafi. Nishai kwenda pale mara nyingi, ni pahali pazuri, mtu anaweza kaa, kuna ndege nini, bora tu uwe makini na uwe careful.
Yes.
Maji yale yanayotoka pale ni kaunti ya Taita Taveta, lakini yanatiririka hadi katika kaunti ya Mombasa na mengine yanaenda hata katika sehemu ya Kwale. Kuna mitafaruku hapa nyuma imeonekana. Kama jumuiya ya kaunti za Pwani, hapa jukumu lenu ni lipi katika kuleta uwiano baina ya hizi kaunti na kuona kwamba hii rasilimali inasaidia kila mtu pale?
Yeah, sasa ni ile pila zile ya kwanza ya kwamba wanasiasa magavana wakae wakubaliane kwamba Mombasa inahitaji maji kutoka Taita Taveta.
Aha. Ndio.
Water na ile distribution iko devolved, lakini ile water works ni ya serikali kuu ya kina Coast Water, na hao ndio wana plani zote.
Ndio. Ndio.
Maji ni shared resources kama kina Mzima Springs, kina Njoro Kubwa.
Naam.
Kwa hakika wananchi wa Taita Taveta watapiga kelele kama maji yanatoka hapo, lakini hao hawana maji. Sasa ile ni maslahi.
Ndio.
Na mimi naangalia kwa upande wa urahisi sana.
Aha.
Kwanza na tupate Taita Taveta iwe na maji na wanyama wao wawe wako pale na maji, ni sote tunaendelea. Halafu tuendelee upande mwingine.
Hiyo ni sawa kabisa, watafanya hivyo. Lakini sasa kama serikali hizi mbili wakikaa pamoja ni rahisi kutatua. Hiyo ndio siasa ambayo nilikuwa nasema. Siasa huwa inaingia hapo.
Inaingia hapo ndio. Aha.
Na pale by the way sio Mzima Spring peke yake. Kuna moja ambayo kuna Njoro Kubwa.
Kwale pale pia iko. Aha.
Katika Njoro Kubwa mwanzo, hiyo ndio rahisi kabisa ya kwamba inaweza kutatua shida za maji za Taita Taveta na shida za maji za upande wa Mombasa.
Aha.
Kwa hivyo hilo swala wazungumza ni kweli, manake ni about this share resources ambazo ziko na kaunti mbili, ni vipi ambavyo wanaweza kushirikiana, na hapo ndio njia moja kwamba at least walikubaliana kwamba wao wakikaa kama wanasiasa, kama viongozi, wao wanaweza kutatua hii mambo.
Resources ya. Vyema kabisa. Tuje katika mambo ambayo yanachochea kuimarika kwa uchumi zaidi. Tumezungumzia kilimo na umetaja mpaka faida zake na hata zile thamani zinazopatikana kupitia ile value chain ambayo umeizungumzia na baadhi ya hardware ambazo zimewekwa. Utalii na masuala ya uchumi wa samawati, upande wenu kama kaunti, jumuiya ya kaunti za Pwani, nadhani hili ni jambo la msingi sana. Ukanda mzima una bahari, bahari ambayo faida yake inapatikana kupitia uvuvi, unapatikana kupitia pia utalii na kadhalika. Virutubishi hivi ambavyo vilivyoko, nyinyi upande wenu mmevihakikishia vipi kama katika miaka 50 ijayo vizazi vitakavyokuja basi itakuwa pia bado wananufaika na masuala kama haya ya uchumi samawati na hata rasilimali ile ya bahari ambayo iko
Hapo umesema kitu kimoja muhimu ya kwamba ambayo ni swali hata Vision 2030 tunajiuliza ni mambo gani ambayo huwa yanaleta pingamizi katika hii maendeleo ya, hasa maendeleo ya mipangilio ya muda mrefu ya.
mrefu? Ndio,
Tumezungumza siasa ni moja, tukazungumza mambo ya hardware na software ambayo ni software fikra
na sera zinaingia hapo hapo.
na sera ambazo zinaingia hivi sasa. Kuna vijana wengi, kuna Gen Zs, kuna hiyo generational ambayo iko hapo. Hizo zote ni changamoto.
Ndio.
Kuna uchumi wa nchi na kuna uchumi wa duniani, the global finance ambayo iko, ambayo yote hiyo inachangia. Kuna climate change ambayo na tumeizungumzia na madhara yake makubwa, lakini climate change mimi ningetaka kuiangazia kiupande wa manake madhara yake yana affect wanadamu kwanza, ambayo ni hali ya afya ya wanadamu vile wanavyokaa na.
Ndio, na madhara yake makubwa pia.
Sasa hiyo ni wanaita One Health.
Ndio.
Kuna environment hapo ambayo ni hiyo mazingira ambayo ni climate change. Kuna afya ya binadamu na kuna afya ya wanyama. Mnyama akiwa mgonjwa, wanadamu wanaweza kuwa wagonjwa, ama wanadamu akiwa wagonjwa, wanyama wanakuwa wagonjwa, na yote inapitia hapo. Climate ikiwa hapo. Sasa hiyo imekuwa changamoto kubwa sana kwetu, manake ujue kulikuwa na pandemic hapa COVID ilipofanyika, na hiyo ilituchapa sana kama nchi.
Ndio.
Pwani ilituchapa zaidi kwa sababu ile port system yote ambayo tulikuwa nayo ilibadilishwa.
Ndio, ilibadilishwa.
Sasa ukija hii uchumi samawati ambao unazungumza, kwa sasa tukia 2018 unakumbuka kulikuwa na ile Global Blue Economy Conference ambayo ilifanyika hapa Nairobi, ilikuwa hapa Nairobi na Mombasa.
Ilikuwa hapa Nairobi na Mombasa.
Kutoka hapo kuna miradi tofauti tofauti ambayo imekuja. Sisi jumuiya tulikuwa na nafasi kubwa sana na European Union, tukapata uwekezaji wa bilioni 3.5. Hiyo project inaishia mwaka huu hivi sasa, na yote ilikuwa inaangazia wavuvi katika kaunti zote tano ambazo tuliangazia beach management 9, tukawa train, tukapeana boti karibu 35, tukapeana nyavu, tukapeana vifaa, tukaanzishia revolving fund ambayo hivi sasa wanaendelea nayo hivi sasa, ya kwamba tuliwaanzishia na kwamba wanaweza kununua vitu hao wenyewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo na halafu tukatengeneza hata master plan ya vile ambayo tutailaunch hii wiki ambazo zinakuja. Na master plan ni kwamba beach management unit ambayo ni pale ambapo samaki wanatua, mnaweza kufanya value addition namna hii, pesa zenu mnaweza kuongeza kiasi hiki mpaka kina mama karanga wote wa pwani nzima.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo mpango at least imepangika vya kutosha. Hivi sasa ni kwenda ile science na sasa implementation ambayo zinaweza kushikana, kwa sababu ukweli ulivyokuwa zungumza na climate change hivi sasa, Samaki ni ujue wako wapi na ni mahali gani unaweza kuhifadhi. Kwa hivyo tunafanya sana na KMFRI tujue mahali pa kuvua samaki ni wapi na kule kwingine ambao kuna kwa reserved na ile preservation, ili vizazi vingine pia wawe wanaweza kufaidika vile
Ndio, ndio. Na mnapozungumza na KMFRI, mashirika kama haya pia, je, wanafahamisha yule mama samaki ama yule mvuvi kwamba ni msimu wa samaki aina fulani wanapatikana mahali fulani?
kabisa. Kama saa hii tumekuwa na program katika hii Go Blue project yetu tumekuwa tukiona na wavuvi katika beach management unit na tunashirikiana sote kwa pamoja, na ilikuwa ushirikiano mzuri sana kwamba tuna chairman wa beach management, tuna secretary, tuna wale wote ambao wanahusika na kivuta chao iliyokuwa hapo ilikuwa ni ile bot ya kwamba tumenunulia bot, tumewanzishia hii revolving fund, wote wanaona faida zake. Sasa ukija hapo ukiwaambia jamani, msiende kuvua huku, ni mwende mkavua huku, na ni wakati huu, yote ni kwa faida yenu, yanaingia kwa masikio.
Subiri hapo hapo kidogo, tutaendelea na masuala ya uchumi samawati, lakini mtazamaji, kwa kuarifu pia picha tunazozipata hivi sasa ni maandamano ya mgomo wa wale wafanyikazi wa UASU ambao wanaendelea hivi sasa, wako katikati mwa jiji la Nairobi kama nilivyokuelezea hapo awali. Kuna maandamano yanayoendelea hivi sasa na tunapokea moja kwa moja wakiwa wanaelekea katika majengo ya bunge, alafu labda baada ya hapo wataelekea katika afisi za wizara ile pia kupeana baadhi ya mapendekezo ambao walionayo. Ni mgomo ambao ulianzishwa mapema mwezi uliopita na umeendelea sasa, nadhani unaingia wiki yake ya 4 kama sijakosea. Ni wafanyikazi wale wa UASU, wafanyikazi katika vyuo vikuu hapa nchini na hata vyuo vingine ambao pia ni wanachama wake wako kule, wanaendelea na mgomo wao ambao wanapendekeza zaidi nyongeza ya mishahara, na kando ya hiyo nyongeza pia wako na matakwa yao mengine. Hivi sasa wanaelekea katika majengo ya bunge bila shaka kupeana matakwa yao kwa kamati ile ambayo inahusiana na masuala ya elimu, alafu baada ya hapo pia labda ataelekea katika wizara ili vile vile kupeana matakwa hayo. Hao ni waandamanaji na ambao ni wanachama wa muungano ule wa UASU, wafanyikazi kutoka vyuo hapa nchini Kenya. Naam, ni maandamano hayo kama nilivyokuelezea mtazamaji, ya wafanyikazi wa muungano ule wa vyama vile vya UASU. Hawa ni wafanyikazi wa katika vyuo mbalimbali hapa nchini Kenya ambao bila shaka kama sijakosea hii itakuwa ni wiki yao ya 4, yani wanaingia mwezi tangu watangaze mgomo wa kuendelea na shughuli zao katika vyuo. Ni mgomo ambao bila shaka umeleta athari mbalimbali, baadhi ya wanafunzi kupitia pia vyama vyao vya wanafunzi. Kwa mfano chuo kikuu cha Nairobi hapa walipeana pia taarifa zao wakisema kwamba wanawataka warudi darasani, manake mwezi unaelekea kuisha na pia wanakaribia mitihani katika vyuo vile. Tutawaletea taarifa zaidi mwendo wa saa 7 na baada ya kupeana mapendekezo yao hasa katika bunge. Tukiendelea na mjadala wetu hapa, niko na Emmanuel Nzai ambaye ni anasimamia masuala ya jumuiya ya kaunti za Pwani na pia vile vile ni mwenyekiti wa ile Ruwaza 2030. Tulikuwa tunazungumzia bado masuala ya uchumi ule samawati na faida zake, na tukiwa na bahari kama ukanda ule wa Pwani, kuna kaunti 5 pale. Umetaja mambo ya namna ambavyo wavuvi wanaanza, wameendelea kufaidika. Najua kuna jitihada pia zimewekwa na kaunti zenyewe pia katika kuhakikisha kwamba huu uchumi unaofaidi mpaka ule muuza samaki ambaye yuko chini. Mambo gani mengine ambayo tunaweza faidi hapa katika kupitia uchumi ule samawati ambao kando na uvuvi?
Sasa hilo ni swali zuri kwa sababu najua uchumi samawati ni umekuwako kwa miaka na miaka, lakini wewe unajua mimi na mimi kwamba kulikuwa na Kilindini tokea miaka yote hiyo.
Ndio.
Kilindini ni uchumi samawati ambao ni port.
Ndio. Forodhani zamani ile.
Forodhani zamani, tokea mkoloni, tokea jadi, ndio.
Ndio.
Lakini sasa kuleta hiyo uchumi samawati ni hiyo ambayo tunaangalia climate change na mapato ya watu na communities. Sana ni community economic development, kwamba wahakikishe kwamba wenye huo uchumi samawati kwanza watajiendeleza, halafu wataangalia mazingira. Sasa kufikia sasa na hata na county government na hasa mashirika yale ambayo yako kwenye uchumi samawati, tumetengeneza Vision 2030 na hiyo plan na flagships of project ambazo ziko hivi sasa. Kenya hivi sasa tunaweza kutengeneza boti zetu, okay, ambazo tushatengeneza.
Ndio. Ndio.
Ile ambayo iko Kisumu sahihi ni boti imetengenezwa hapa, okay.
Ilitengenezwa, ndio, ndio.
Hivi sasa tuna hiyo water transport ambayo ni watu wanatembea kule, lakini kule kwetu pwani bado tuna feri ambayo ni kutoka pale kivukio cha Likoni.
Kivukio cha Likoni pale.
Kwa sababu gani hatuna feri ambayo inaweza kwenda hata Chuda Creek pale ikarudi?
Nadhani walianzisha mwezi jana, kaunti ya Mombasa kupitia mwekezaji mmoja alikuja na hilo wazo na limetekelezwa. Walianzisha kupitia KMA, pia walikuwepo pale. Kuna feri kuna boti zinachukua watu na kuwazungusha Chuda Creek, mkono wa bahari ule mpaka bahari kuu.
Sasa hiyo ni uwekezaji mpya ambao sasa uko Lamu. Unajua kuna zile boti ndogo ndogo, lakini sasa na tuangalie hiyo uchumi huo wa kwamba tunaweza kuweka watu wanaweza kuingia Mombasa na rail ama na basi, wakachukua mashua kutoka pale ama feri, wakaenda Kilifi, wakaenda mpaka Lamu, wakakaa kule, wakaja siku ya pili.
Ndio, ndio. Ndio.
Hiyo ni uchumi ambao dunia nzima ukiangalia mambo ya uchumi wa utalii lazima hiyo iweko.
Aha.
Sasa hiyo ni moja ambayo ifanyike. Pili, ile kilindini yetu ambayo tumekuwa nayo na miaka mingi, tumekuwa kitumia sana na kahawa,
Chai,
chai, vitu vinatoka kila mahali, lakini ukiangalia kilimo cha pwani, makontena bado yanatoka tupu pale mahali.
kilimo, bidhaa za kilimo zinazotoka nje.
Kwa hivyo sio pwani peke yake, Kenya nzima hivi sasa bado ni tujaze yale makontena yawe yanaweza kutoka na tuwe tunaweza kutumia ule uchumi wetu wa poti hivi sasa
Sasa kupitia hili shirika mnashirikiana na mashirika mengine kuhakikisha hili linafanikisha.
kabisa. Hivi sasa tuna ushirikiano mkubwa sana na chairman rafiki yangu Hamisi Mwaguya wa Kenya Maritime Authority, chairman tayari wa Kenya Ports Authority. Mazungumzo ambayo yaliyoko hii mkutano ambao tunazungumza tarehe 29 na magavana wote watakuwako ili tuone tutaboresha vipi na ile collaboration itazidi zaidi, lakini sana ni kuleta wawekezaji katika hiyo kama hii ya mambo ya water transport system ambayo tunazungumza. KPA pale ina ile cruise terminal ambayo ni itumiwe zaidi kwamba watalii wanaweza kuja.
Ndio, ndio.
Mambo ya seafarers na Kenya Maritime Authority na bandari kwamba tunaweza kutrain cadets ambao wanaweza kwenda kwa bahari. Hiyo imeanza, lakini bado ni tutilie mkazo sana na vocational training centers ambazo wanaweza kufanya hiyo shughuli.
Nakumbuka miaka ya nyuma kidogo kulikuwa kuna tatizo kwamba wakazi wengi wa Kenya ambao wanataka kusomea masuala ya bandari wanakwenda mpaka Dar es Salaam, na tuna kituo pale bandari ambacho kinastahili kupeana courses kama hizi. Je, kimewezeshwa zaidi vile inavyohitajika sasa?
Kimewezeshwa Bandari Academy sahihi. Kuna Director General mpya mzuri kabisa Bwana Katana, ambayo ile STCW ambayo sana nilikuwa ikipeleka watu Tanzania hivi sasa nyingi zinaweza kutolewa pale. Halafu kuna ile National Polytechnic. Kwa hivyo wamejikaza kaza kidogo. Kuna Moi University na hii university hata Technical University Mombasa ambazo wana, lakini muhimu ambayo niwekwe, kuna vifaa ambazo hata waziri alikuwa inazungumzia sana. Manake kutrain wale watu ni uwe na vifaa vya kutosha, uwe na swimming pool za kutosha ambazo pia zimekadiriwa na kiwango na kimipango ya ile international standards.
Na ubora. Ndio, ndio, ndio.
Sasa hiyo ndio shughuli ambazo tunafikiria kila county katika hii mazungumzo yote kwamba kila county, tafadhali gavana, katika ile bajeti yako kidogo, lakini weka pesa kidogo ambayo itasaidia kuboresha hapa mahali. Na nafikiria katika hii miaka iliyopita na hasa katika hii project ya Go Blue, masikio yamefunguka funguka ya kwamba hapa kuna nafasi.
Tumezungumzia yote hayo kuhusiana na uchumi wa ukanda wa pwani kupitia jumuiya ya kaunti za pwani. Vipi tunaunganisha haya mafanikio yote, vitega uchumi hivi vyote, kilimo, kama ni biashara, uchumi na kadhalika, vipi tunaiunganisha na kuiweka kwenye ile ruwaza ya mwaka 2030 na kuona kwamba Huu ukanda pia utanufaika namna ambavyo ruwaza ile inalenga katika miaka michache iliyobakia.
Mahali pakubwa sana na mimi sana namshukuru Rais vile alivyofanya. Unakumbuka wakati wa kampeni ilikuwa ni bottom up economic transformation, lakini bottom up vile ilivyokuwa nakuja, kama tulikuwa na big four agenda wakati ule ilipopita, sasa hii ilikuwa na bottom up.
Ndio.
Sasa hii ile bottom up yote iko hapa, inaitwa fourth medium term plan ya Vision 2030, na hapo chini unaona inasemaje?
Bottom up economic transformation agenda for inclusive growth.
For inclusive growth.
Aha.
Kwa hivyo vision ya rais imeshikana na Vision 2030 ambayo ndio hiyo medium term plan. Katika hapo kuna programs na projects 381 ambazo kesho tuna sign performance contracts na ministries na department and agencies zote za Kenya. Wawe wote wamelainika kwa ile barabara ile tulikuwa tunazungumza kwamba kuna projects nyingi ambazo zinafanyika, lakini hizi ni muhimu kwa ustawi wa Kenya, ni muhimu kwa serikali yetu, ni muhimu kwa wananchi na kila kitu. Kwa hivyo tukubaliane sote, hizi zitafanikishwa na zitatekelezwa kwa ule muda ambao umepeanwa.
Kumalizia kabisa kwenye hii Vision 2030, je, can it be realized katika muda ambao umewekwa, mnaweza fikia kila lengo ambalo mmeliweka na maono yake?
Yeah. Mimi nakwambia Ali, inawezekana na tunaweza. Okay? Kama Kenya tulipitisha katiba, okay?
Ndio.
Na tukatengeneza tukasema huku tunaenda na sahihi, katiba yetu imetusimamisha miaka 10 hapa tulipo. Tumetuzungumza ruwaza na katika tukasema tutatengeneza Thika Highway, tukaitengeneza.
Ndio.
Tukasema tutapitisha katiba na tukapitisha katiba. Tukasema hatutapigana tena.
Lapsset.
Hatutapigana tena baada ya kura. President akipitishwa atapeana mwingine na tutaendelea na tutakuwa na ruwaza ambayo si ya miaka 5 peke yake, lakini ni ya long term. Hii inawezekana kwa sababu tuna rasilimali ya kutosha, lakini sana ni Wakenya wenyewe. Wakenya tumefikia mahali au hizi nguvu za Gen Z ambazo tuko nazo hivi sasa, ukiziweka vizuri katika ile mpande inawezekana. Na uchumi wetu tunaongoza katika uchumi East Africa nzima hivyo kwa hivyo tuko mahali pazuri ambapo hii inawezekana.
East Africa. Ndio, ndio.
Hivi sasa ambavyo tunaangalia 2030 ambayo inaisha in 2030, tunaangalia pia kuanza kufanya plan kama African Union ya Kenya at 100 ambayo bado ni ile thinking ya long term planning ambayo ni tuwe nayo kwamba ukweli ni tujue kwamba Rome haikujengwa kwa siku moja.
Aha, ndio nimesikia hiyo kwa siku moja. Aha.
Na ni tuwe tunapanga hivyo Kenya ya kwamba tunaweza kujipangia miaka 10, miaka 20, na tukisema tunafanya ifanyike.
Asante sana hapo kwa AU miaka 100 ise. Na maswali mingi sana lakini tutaacha hilo, ni gumzo lingine ambalo tutalianzisha kulingana na kisomo ambacho nachoendelea nacho sasa hivi pale chuoni.
Asante. Ni sawa.
Lakini asante sana. Emmanuel Nzai ni mwenyekiti wa ile bodi ambayo inafikia Ruwaza 2030 na vile vile afisa mkuu mtendaji katika jumuiya ya kaunti za Pwani, na ni mjadala ambao tunaoangazia kwenda mbele, kaunti hizi zitafanya nini, na pia kando na ile jumuiya, je, wanashirikiana vipi na jumuiya zingine ambazo ziko hapa nchini ambazo zimegawanywa, ziko 6 7 vile, ziko 7, na namna ambavyo wanashirikiana wote kuimarisha uchumi katika kaunti ambazo ziko kwenye majumuiya ama jumuiya hizi.
Ziko saba. Ziko saba kamili ya.
Asante sana kwa muda wako na nashukuru sana mtazamaji.
Asante sana. Asante.
Tunakwenda kwenye pumziko fupi, lakini nitarudi katika sehemu nyingine ambayo itakuwa ni ya mwisho. Tuendelee na taarifa tulizo nazo.